Msichana, una mwanaume wako ambaye anakukataza kufanya vitu ambavyo yeye ndo anapenda kuvifanya na anavifanya in front of your eyes. Yaani kwa mfano unakuwa na mwanaume wako ambaye anakwambia, "Baby, mimi sipendi kabisa mwanamke anayecheat, yaani sitaki mwanamke anayecheat." Na yeye ni cheater mzuri tu, yaani ni mwanaume ambaye unamfuma na wanawake kwenye simu kila siku, unamfuma na message, unamfuma na anaongea na wanawake like every day. Ni mwanaume ambaye anakwambia wewe kwamba hataki ufanye kazi, hataki kabisa ufanye kazi, lakini yeye anakwambia kazi yake ndo kila kitu, kazi yake ndo maisha yake, yaani anaamini katika kazi yake. Imagine unakuwa na mwanaume ambaye anakwambia wewe hutaki kuwa na marafiki, lakini yeye anakwambia ana trust kwenye marafiki kwa sababu marafiki ndo wanampa connection ya maisha, lakini wewe anakwambia sitaki kabisa nikuone ukiwa na marafiki, sitaki. Unakuwa na mwanaume ambaye anakwambia hataki wewe ule sana ufanye diet, wakati yeye anakufa na kitambi. Imagine, yani yeye kitambi kinamuua, lakini anakwambia wewe anataka ufanye diet. Unakuwa na mwanaume ambaye anakwambia hataki kabisa mambo mwanamke kufanya fanya outing, yani mitoko mitoko, lakini yeye ndio mzee wa kwenda kushinda klabu na kulala klabu. Yani yeye analala klabu, lakini anakwambia wewe hataki kabisa uwe na stori za outing outing. Yani hata tu ile ya kutoka wewe na yeye hataki. Baby girl, be very very careful na aina hii ya wanaume, kwa sababu kama mtu anapata ujasiri wa kukukataza wewe kufanya vitu ambavyo yeye ndo anavifanya tena in front of your eyes, it means huyo mtu ni manipulator, huyo mtu anakumanipulate, huyo mtu ni narcissist, huyo mtu ni wale wanaume wenye roho mbaya. Kwa hiyo kuwa makini na chukua hatua haraka.